Assalamu alaikum. Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wetu wa Nishati, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Hamad Masauni, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ndugu yetu Katibu Mkuu wa BAKWATA Alhaji Jabir Mruma, na kaka yangu Walid Shehe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, wajumbe wa Halmashauri Kuu. Natambua pia uwepo wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Taifa, mama yetu Shamim Khan yuko hapa, mkoa, wilaya, mashehe wa wilaya ambao mko hapa na mikoa, wakuu wa wilaya wenzangu ambao mko hapa, vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya ambao mko hapa, wasanii, vijana wetu wa Machinga wilaya pamoja na Kinondoni pamoja na Ubungo mko hapa, mabibi na mabwana Waislamu wenzangu, assalamu alaikum. Mimi nichukue nafasi hii kwa muda mfupi kabisa nitoe salamu kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na nianze kuwakaribisha sana kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Karibuni sana Dar es Salaam. Kama ambavyo shehe wetu wa mkoa amezungumza, hili ni jiji salama. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wote ambao wametoka maeneo mbalimbali. Dar es Salaam, Kinondoni iko shwari kabisa. Karibuni sana. Lakini nichukue nafasi hii pia niseme kama ambavyo watangulizi wamezungumza, tukubaliane sote kwamba kuna tatizo kwenye jamii yetu. Hatuwezi tukakataa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu ambao unachukua sura mbalimbali: ulawiti, ubakaji, kipigo na mateso kwa watoto, kipigo kwa akina mama, uzururaji, mavazi, lugha, vipo kwenye jamii zetu huu, madawa ya kulevya, utupaji wa taka ovyo, pamoja kwamba tuko na utaratibu uliowekwa mzuri wa uzoaji na ukusanyaji wa taka, tupo tunatupa. Kwa hiyo tukubaliane sote kwamba mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu upo. Lakini jambo la kushukuru pia, Tanzania haijakaa kimya, kuna hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa. Na katika hili tunamshukuru sana na tuendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye kwenye jitihada hizi za maadili pia amekuwa kinara. Kwenye mikutano yake mingi amekuwa akisisitiza sana juu ya umuhimu wa wazazi, walezi, wanafamilia kuhimiza maadili mema kwa watoto. Lakini makamu wa rais, waziri mkuu, na leo hapa tuko naye naibu waziri mkuu amekuja hapa kwenye uzinduzi wa kitabu hiki Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe? Ni kielelezo pia cha serikali hii ya Jamhuri ya Muungano kuhamasisha na kuhimizana juu ya maadili. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana Kinondoni, karibu sana Dar es Salaam, na kwa kweli tunakushukuru sana. Umeacha mambo mengine lakini umekuja kuungana na Mufti pamoja na wajumbe wake wote kwenye uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kwa kweli kitaenda kitufungulie ukurasa mwingine. Lakini pia tunao mawaziri hapa, Mheshimiwa Gwajima tumefanya naye operation kadhaa. Tumetembea kwenye mitaa home kama pale Kijitonyama. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Gwajima kwa kazi nzuri ambayo pia umeendelea kushirikiana na sisi. Lakini si upande tu wa serikali. Mimi nimeshakutana na Mufti zaidi ya mara 4 hivi juu Yeye binafsi anavyochukizwa na mmomonyoko wa maadili, na ndio maana tumeambiwa sasa hivi BAKWATA inaenda kwenye mtazamo mpya: jitambue, badilika, acha mazoea. Hii ni mwelekeo mzuri kwa jamii yetu sisi ya Watanzania. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti, na kwa kweli tunakupongeza sana sisi wilaya pamoja na mkoa kwa jitihada hizi, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakupongeza sana, na amenielekeza nikwambie katika kukuunga mkono huu atachukua vitabu 200 awagawie wasaidizi wake pamoja na kwenye mashule. Sasa mkuu wa mkoa akishamuunga Mheshimiwa Mufti na BAKWATA iko hapa Kinondoni, mimi siwezi kukaa kimya. Na mimi pia Mheshimiwa Mufti nitakuunga vitabu 50, nitachukua nipeleke kwenye mashule. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Mufti kwa kulibeba jambo hili, kwa sababu tunajua tukiondoka kwenye mila, desturi na tamaduni zetu, sisi kama Watanzania tutapotea. Lakini tusipokuwa na hofu ya Mungu, tukaachilia ushoga, tukaachilia ulawiti, tukaachilia ubakaji ukazidi, tutakuwa taifa la hovyo. Lazima tuwe na hofu ya Mungu, turejelewe, na hili jukumu sio la mtu mmoja, ni jukumu la kwetu sisi. Wahadha, wasalamu alaikum, asanteni sana kwa kunisikiliza.